Kwenye nafasi hii ya utumishi wa Mungu kama ilivyoandikwa hapo, uwe tayari kukutana na aibu, uwe tayari kukutana na utukufu wa Mungu, uwe tayari kunenwa vyema na kunenwa vibaya, tena watu ambao usiwategemee. Mimi na marafiki zangu ambao nawafahamu hawasali kanisa hili, lakini walipopewa tu uchungaji wananata, walipokuja kupata uaskofu kama hatujuani. Hapo mimi naangalia nacheka. Kuwa askofu au kuwa mchungaji au mtume au nabii sio kiburi kionekane kwako wala dharau. Ujue kwamba umepewa kazi ngumu kuliko wengine wanavyofikiri kama hujajua. Kwa sababu kwanza kuna vitu unabidi ubadilike. Sio tunakukuta kesho hapa unakimbizana na mahindi ya kuchoma barabarani. Tunakukuta huko, jamaa vipi, hoya hoya. Hii huyu ndio askofu. Yaani ushaikuwa vifungo unajua. Unakimbizana na bodaboda au unakuja dada unatukana na mtu. Sasa ujue tayari watu wanakuhukumu kwa lile. Yaani hata kuongea kwako, vikao vyako uwe makini sana. Wewe tayari ushakuwa kitu kingine. Kuna makundi ya marafiki na jamaa hawatakuwa na ushirika na wewe tena. Hata upambane namna gani hawatakuwa na wewe. Ukijijua wewe ni nani, ila usiwachukie. Kuvaa kwako, kuongea kwako kutabadilika ikiwa unamfuata Mungu. Kuna sehemu watakuchokoza, itakuumiza, utakasirika, unaweza ukanyanyua ngumi, ukapiga mtu afu kumbe mimi mchungaji, kumbe askofu.